E bwana, tupo fiti kalkiti, tunazidi kuconnect doti na hii hapa sasa ni episodi ya 5 katika kitu wanakiita The Raven kutoka mitaa Home of the Family. Ni sauti ya Mr. Burudani kama kawaida, tunazidi kusonga mbele zaidi. Leo tupo na bwana Don Mendes, Don Mendes kutoka ndani ya Chamazi, Mkaki Party pale. Moja kati ya wamba ambao wanafanya vizuri sana pande za pale kwa mahitaji ya shisha, burudani kwa wote. Upo Chamazi unahitaji kuburudika na shisha, basi fika pale Mkaki Party chini ya bwana Don Mendes. Lakini Alex aka Bondia pia yupo pale kuhakikisha kwamba unapata kile kilicho bora zaidi. Hii ni yetu sote, na sasa nikukaribishe tena katika kitu kikali, bonge la movie, bonge la kazi. Hii hapa sasa mzee wanaita The Raven, Kunguru Baba, episodi ya 5 na Mr. Burudani kama kawaida. Twende pamoja zaidi. Umoja Movie Distribution wanazidi kukuhakikishia huduma bora zaidi. Karibu sana katika The Rise of the Raven, episodi inayofuata, na hii ni episodi ya 5. Tulipoishia ndipo tunapoanzia.
Szultánra.
Basi
Nekem is új még ez a helyzet fel.
mazungumzo yalikuwa yanaendelea kati ya watu wawili. Anasema nashukuru
Bizonyára végig,
na lazima nizingatie yale ambayo umekuwa ukiniambia, kwa sababu nadhani anaweza akanisaidia katika safari yangu ya ushindi, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho nakihitaji zaidi ni kuona na kwenda kushinda dhidi ya Sultan Murad.
hogy akkor hallgatni az alatt van.
Először is
Anasema jambo la kwanza mkuu, natumaini ni kujaribu kutetea nafasi yako.
az egyik legnagyobb utat szánt.
Hát célai.
Szó sincs róla,
Naomba tafadhali usije ukanisaliti. Akamwambia na kuhakikishia nitakuwa nawe bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunafanya kile ambacho tunahitaji kifanyike,
hogy a galambot vár, akkor az a győzelem.
na kikubwa zaidi ni ushindi.
Győzelem.
Anasema ndilo takwa langu kuu, ndo kitu pekee ninachokihitaji.
Hogy az, tettünk egy elfoglaltunk Trénát.
Akamwambia basi nitakupa support ili kuweza kumshinda Sultani Muradi.
Mi haszna hódolóból nyertél egy szövetség?
Haitakuwa rahisi kwa sababu ni mtu mwenye nguvu kubwa, lakini ninaamini kwa kupitia ujanja ujanja ambao tunakwenda kuufanya, hakika Sultan lazima adondoke.
A szul
Kwanza kumbuka, Sultan ni shemeji yangu sasa, kwa sababu mdogo wake mke wangu tayari ameshakwisha kwenda katika himaya yake, yupo kule.
megnyom. Minden
Kwa maana hiyo chochote ambacho kitakuwa kinatokea kule kwa Sultan ni lazima awasiliane na dada yake amueleze.
még a fel. Lát.
Sasa ni lazima dada yake pia aniambie mimi.
Legbe.
Kwa hiyo mambo mengi katika ufalme ama katika ngome ya Sultan tutakuwa tunayapata kupitia huyu bibie Mara.
Talán már gondolom.
Lakini pia Mara ni binti ambaye ni binti mwenye akili na maarifa mapana sana.
De ma.
Ninaamini ya kwamba lazima
Nem úszod meg.
atakuwa kikwazo kikubwa kwa Sultan.
Természetesen felség.
Kwa hiyo mheshimiwa, ni kuondoe wasiwasi.
Kelleni fog egy kis állíjai.
Anasema lakini nilikuwa nina shida, ninahitaji fedha kidogo kwa ajili ya safari yangu ya kuelekea Italy. Nilikuwa nahitaji fedha kwa ajili ya kuniwezesha katika safari. Jamaa anasema kwamba hakuna shida, nitakusaidia fedha kwa ajili ya safari yako ya kuelekea Italy. Mfalme wa Hungaria ana safari ya kuelekea Italy, kwa hiyo alikuwa anaomba fedha kupitia Chilei aweze kumsaidia. Sasa wakati hiyo katika upande wa pili, bibie Mara kwa mara ya kwanza ametia timu katika jumba la Sultan Muradi, na kama ilivyo ada huwa lazima Suria anapofika katika eneo hili aweze kufanyiwa usafi, ili anapokwenda kukutana na Sultan basi aende kukutana na Sultani akiwa kwenye usafi. Kwa hiyo kama ilivyo desturi, alikuwa ameletwa katika sehemu maalum ya kuwaogesha masuria pindi wanapokuwa wamefika katika jumba la Sultan. Basi taratibu ndo kama hivyo zilikuwa zinafuatwa. Ananyolewa kikwapa, ananyolewa nywele zote, anasafishwa, anapuliziwa marashi, anaogeshwa, alafu ndo anaelekea katika chumba cha Sultan. Ni desturi, ni tamaduni, ni hali ya kawaida kabisa. Yupo mtu maalum, sehemu maalum kwa ajili ya kumwandaa ili anapokwenda kukutana na mfalme na sultani aweze kukutana naye katika hali ya utofauti au ya kipekee. Basi bibi anazama katika kisima hicho maalum kwa ajili ya kuweza kujisafisha, kutoa nuksi na mabalaa mbalimbali ambayo amekuja nayo, ili anapokwenda kukutana na sultani basi anakutana ni mtu safi.
Basi bibi mara ndo hivyo akawa anaoga. Sasa tuje ndani ya Hunyadi Palace ama Hunyadi Castle. Hapa ndipo mzee mzima Bwana Janko alipozaliwa na hapa ndipo alipolelewa na wazazi wake mpaka pale wazazi walipoondoka katika uso wa dunia. Leo amerudi nyumbani kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. Alibia, karibu sana, karibu tena Janko.
Magda nénye.
Oh, shangazi Magda anakaribishwa na shangazi yake. Ni muda mrefu sana umepita tokea kipindi kile. Leo ndo anarudi tena kwa mara nyingine katika ngome ambapo ndipo alipozaliwa na ndipo alipo kulia kwa kiasi kabla ya kuondoka kwenda mbali. Sasa jamaa alipiga goti hapa chini. Hapa ndipo wazazi wake walipopotezea maisha. Alipoteza familia yake hapa na ndugu zake wote. Aise, leo amerejea tena kwa mara nyingine. Wakati huo katika upande wa pili kwa bibie Mara baada ya kufanyiwa usafi, moja kwa moja ndo alikuwa anaelekea katika chumba cha mfalme ama sultan. Bibie kaja moja kwa moja katika chumba cha sultan.
Sultán.
Anambia, mtukufu sultan, kwa mapenzi yako nadhani nimefika kwenye chumba chako, nifanye utakacho. Sultani alimuuliza, vipi, unaogopa?
Hayır.
Binti anasema hapana, haogopi chochote, na ndio maana yupo katika chumba cha sultani. Ehe, basi ndio hivyo, bibi anapaswa kufanya yale ambayo sultan anamuhitaji ayafanye. Aise, sasa wakati hiyo katika upande wa pili, mzee mzima Bwana Janko alikuwa akikagua eneo la baba yake. Hapa ndipo ngome ambayo baba yake alikuwepo. Leo amerudi tena kwa mara nyingine, lakini ndio hivyo, mzee hayupo. Sasa asubuhi iliyofuata katika siku nyingine, baada ya usiku wa jana bibie kuweza kuwa na sultan, leo asubuhi kama ilivyo desturi na kama ilivyo ada, baada ya kukutana na sultan asubuhi, basi yule suria aliyekutana na sultan usiku ndiye huwa muongoza ibada. Kwa hiyo wamekutana masuria wote kwa ajili ya ibada za asubuhi. Imekuwa ni desturi, lakini hawamwabudu Mungu huyu ambaye watu wote wamekuwa wakimwabudu. Kuna ibada zao wamekuwa wakizifanya, ibada za sultan. Okay, sasa bibia siku hiyo alifanya ibada kama jinsi anavyomwabudu Mungu wake. Sasa alipotoka baadaye, aliona najua ni kwa sababu bado hujajua, lakini kadiri siku zinavyoendelea kwenda mbele, hautapaswa tena kumwabudu Mwenyezi Mungu huyu ambaye unamwamini.
Itt az idő
Unakwenda kubadilika na utakwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu wa sultani, yaani kumwabudu sultani mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye anapendwa na yeye ndiye anayependa kuabudiwa.
Erdélyből. Ha te fogadnád. Köszönöm.
Yeye ndo Mungu wa hapa.
Igyekszem majd jól teljesíteni.
Anasema nitafanya niwezavyo,
Ebben biztos vagyok.
nina hakika utafanya hivyo. Yaani anapaswa kumwabudu, wanapaswa kumwabudu sultani. Sasa tuje ndani ya Buda Castle, ufalme wa Hungary. Buda Castle, ufalme wa Hungary. Huku sasa tunakutana mzee mzima Bwana Janko.
Szeret?
Janko alikuwa amefika hapa akiwa na jeshi lake.
Terra.
Sasa wakati huo katika upande wa pili Elizabeth alikuwa yupo pamoja na Miklos pamoja na wanawake wengine
Évali
Kello.
walikuwa wanajifunza baadhi ya mambo.
Maguk legalább próbál.
Anasema angalau baadhi yenu wote ni kuhakikisha kwamba mnajaribu kuweza kufanya hichi ambacho nawafundisha.
Mapparecchia.
Anasema mimi kiukweli mimi sitaki kufundishwa habari za mapenzi. Mimi napenda nifundishwe habari za kupiga panga, kufundishwa namna ya kupigana vita. Anasema Elizabeth ni jasiri, ni hodari, na yeye siku zote amekuwa akipenda kuungana na Janko au Jonas kwa ajili ya kupigania ufalme.
Vigyázz, hogy a gondolat lányával.
Elizabeth hicho ndo kitu kikuu ambacho anakihitaji.
Hölgyeim,
Yeye habari za mapenzi huwa hataki. Mara ghafla anashangaa Janko
Figyeljenek!
fél ezt a kis olvasókört.
ametia timu. Janko amekuja anakutana pale na wanawake hawa pamoja na mzee mzima bwana kubwa.
Ilona. Ire
Tedd.
Anasema alikuwa amekuja hapa na anahitaji appointment
Enni meg.
Hallgatom.
na mfalme.
Gyerünk, hölgyek! Felség!
Janko anahitaji appointment na mfalme. Mabinti wengi huwa wanamkubali sana Janko kwa sababu jinsi alivyo, kijana fulani hivi hodari sana.
Ügyes. Mostantól most szerezted itt Budán.
Erzsébet!
Elizabeth alikuwa anajaribu kutaka kuongea na Janko, lakini Anaitwa.
Dán.
Karibu Buda.
Hunyadi.
Mr. Janko Hunyadi. Asante.
Nem.
Anasema nahitaji kuonana na mfalme.
Nem kell a király. Képzelettem.
Ninalo jambo lake muhimu sana nataka kuzungumza naye. Una appointment naye? Anasema hapana, sina appointment naye, lakini naamini hakutakuwa na shida yoyote kama nitapata nafasi ya kukutana naye.
Tésén múlik. Kérlek, fontold meg.
Sasa wakati hiyo, katika upande wa pili, mfalme alikuwepo, yupo hapa.
Bocsáss meg, felség.
Vlad barátunk
Mara ghafla Miklos nendo anafika, anasema jamani, kama jinsi mnavyojua Gombalaki kule Galomboch
rettenetes haderejét egy történet.
Meggil.
kulitokea tafaruku na tayari sehemu ile inaonekana kuharibika sana, lakini bado mfalme ama Sultani Murad amekuwa akizidi kupa angalia kwa jicho la tatu zaidi, na anataka aweze kutuma tena majeshi kwa ajili ya kuweza kumalizia watu wote ambao wameweza kusalia.
És Havasalföld a védelmez szemben.
A legnagyobb gondunk.
Anasema hatutakubali ardhi zetu ziweze kupigwa namna hii. Mara ghafla anaingia mzee mzima kinyume na utaratibu, baba la baba Mr. Janko anasema sikiliza, nimeleta vichwa vya watu wachache ambao ni makamanda wa kuaminika wa Mr.
Egy tucat. És ez csupán se.
Muradi, na hii inaonyesha dhahiri shairi kwamba huko Galamboch hakutaendelea kumwagika damu ya watu wa Hungaria, eti hao Waotomani waendelee kutunyanyasa.
Hogy le? Vér legnagyobb gondot. Le kell ott lent. Itt van.
Yapo malango makuu ya Hungaria kule Galamboch.
Szipáhik.
Sasa kama tutaruhusu Galamboch iweze kukamatwa na Waotomani, ni kwamba tumeruhusu Hungaria iweze kutawaliwa.
Hogy képzel?
Ninaomba tafadhali.
Sátlanság!
Sereget kell állítani Murád ellen.
Anasema nipo tayari kupambana na dhidi ya Muradi. Nipo tayari kupambana dhidi ya Muradi kwa namna yoyote ile.
Nem ezt.
Mfalme anasema naomba tafadhali ondoe hivyo vichwa vya watu hapa. Kaleta vichwa vya watu, huwezi amini. Sasa hivi naomba uondoe vichwa vya watu hapa. Jamaa kaja na vichwa kadhaa mzee. Kachinja watu, kachukua vichwa vyao kavileta kwa mfalme kwamba yupo tayari.
A
Anambia Simon, mchukue huyo kijana mpeleke kwenye mafunzo. Nataka kuthibitisha kama uwezo wake upo au vipi. Akachukuliwa na amiri jeshi mkuu na kamanda mkuu wanamuita Mr.
de embert.
Simon. Huyo jamaa ndo anayesimamia vijana katika kuwafundisha zaidi namna ya kupigana na kuwaandaa kwa ajili ya mbilinge mbilinge na vita. Sasa akaambiwa mchukue Chali aweze kumpeleka kwenda kumwangalia mzee mzima Bwana Janko kama uwezo anao au vipi. Wakati hiyo katika upande wa pili, katika eneo, katika jumba la Sultan, leo ameletwa binti mwingine
Nincs az a lány, aki ne ismerné.
kutoka katika ngome ya Hunyadi.
Nekem.
Huyu hapa wanamuita Veronica. Ameletwa hapa, anapaswa kuweza kuandaliwa kwa ajili ya Sultan Muradi.
Gyengét
Kwa hiyo ameletwa kwa ajili ya kuogeshwa, kuandaliwa.
hölgyek ti.
Anasema hapa ndipo Masuria wanapoogeshwa na kuandaliwa kwa ajili ya kwenda kukutana na Sultan.
Vagy
Kwa hiyo karibu,
és akkor fájni fog.
karibu sana.
Vagy úgy teszem, mintha élveznéd.
Unapaswa kufanya huku ukiwa unafurahia. I say, kabinti kadogo kabisa lakini kameshaletwa hapa.
Állás.
Kakishaletwa katika jumba la Sultan, basi ni makususi kwa ajili ya kuandaliwa ili Sultani aweze kumfurahia. I say, akamwambia usiogope.
Segítesz.
Usiogope, nitakusaidia. Anasema mimi nahitaji kurudi nyumbani.
Te most
Tafadhali sipo tayari. Akamwambia tayari wewe ni suria wa Sultani.
ne engedd, hogy hozzá.
Akamwambia tafadhali usiruhusu Sultani aniguse. Naomba tafadhali nisaidie. I say, binti hataki aguswe na Sultani. Lakini anaambiwa tayari umeshafanyika kuwa sultani, yaani ushafanyika kuwa suria. Lazima sultani aweze kumkamata. I say.
Meg mint a
Sasa wakati huo katika upande wa pili, Janko
De nagy Csak csináld, amit mond, és nem lesz semmi gond.
ameletwa katika uwanja wa majaribio. Hapa ndipo vijana wanapopikwa. Aliwe mfalme ameniambia kwamba anahitaji nikuone, niangalie uwezo wako na ushujaa wako. Janko akakabidhiwa upanga bandia, anatakiwa apige mazoezi pamoja na mzee mzima. Bwana Kasim. Huyu mzee ndo mpitisha kibali, yani wewe akikupa nafasi kwamba tayari umeshakwisha kukubalika, uwezo wako ushafika kuwa ni wa juu. Sasa mzee mzima anapiga jeramba namna hiyo. Alolo.
Ebből nem lehet minden meg.
Angalia, sikiliza, unapokuwa unapigana na mtu usitumie hasira, tumia ujuzi. Jamaa anatumia hasira, anapiga panga kwa hasira, akampitia. Hey, nataka kumpiga, akamwambia oya, kisu kipo kwenye koromeo, ukileta za kuleta umeondoka na kukata shingo.
We mtoto mdogo sana, bado hujajua ujanja wewe. Huyu jamani mzee mzima ni hatari baba la baba. Ana balaa huyu, si mchezo mzee mzima. Bwana we, nini kinakwenda kujiri zaidi katika mashine ya ukweli hot cake ya maana sana hii hapa kutoka mitaa Homeboy the Family. Bwana, mimi nikusii tu nikwambie kwamba bwana hiyo wanaita the Raven ama Kunguru kutoka mitaa ya Homeboy the Family, The Rise of the Raven. Ikiwa hiyo ni episodi ya 5, episodi ya 6 haipo mbali. Tunaganisha, tunasonga mbele zaidi kutoka mitaa Homeboy the Family. Endelea kubaki na mimi, endelea kubaki na Homeboy the Family. Asante na karibu tena, twende pamoja zaidi.